Mpaka sasa hivi inavyodaiwa kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club huenda msimu huu wakachukua kombe la NBC Premier League. Hii ni mara baada ya Young Africans kufanya vibaya kwa siku ya leo. Watu walitegemea magoli matatu kwenda mbele kupitia Young Africans, ambapo walikutana na Juma Ramadhani Mgunda, nikizungumzia timu yake ya Namungo FC. Kunani kilichojili? Niko hapa kukujuza. Karibu sana mtazamaji wa Bongo 9. Karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Niko hapa kukujuza A to Z kile ambacho kimetokea na kile ambacho kimehappen. Nikasema kwamba nikae chini niweze kuunda jiwe bana, tuweze kuzungumza mambo mawili matatu ambayo yametrendi sana katika mitandao ya kijamii na yame take over like never before. Sasa nikasema kwamba tuweze kuzungumza kile ambacho kime happen this time around, na tunafahamu kabisa ya kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanazidi kutoboa kweli kweli na wanazidi kufanya vizuri, wanazidi kuwapachika magoli chini ya kocha wao Steven Barker kutokea South Africa. Sasa tuzungumze kuhusiana na masuala mazima ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania, nikizungumzia Young Africans ambao wanazidi kufanya vizuri kweli kweli. Sasa nikwambia kwamba Young Africans leo wamecheza mechi saa 1 kamili pale katika dimba la mitaa ya Majaliwa huko Lindi. By the way, mechi ilikuwa nzuri kweli kweli. Amini kwa upande wa Young Africans wenyewe walitengeneza kikosi chao ambacho kikosi hicho kiliwakosa wachezaji muhimu kweli kweli, nikizungumzia Pacome Peodoh Zouzoua, nikimzungumzia mwingine Prince Mpumelelo Dube, wote walikosekana katika kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania. Nikasema kwamba niweze kuzungumza na wewe bwana A to Z kile ambacho kimetokea kuhusiana na mechi ya wananchi Young Africans Jangwani, mitaa ya pale Jangwani, Twiga na Jangwani. Sasa tuanze kuzungumza kile ambacho kimetokea. Tunafahamu ya kwamba leo hii mechi mara baada ya kutamatika dakika 90, mechi yote goli moja limekuwa moja tu, na ukiangalia mchezo mzima ulitawala na Namungo FC hata kama wako nyumbani, lakini pia tuangalie ubora wa timu iliyoje. Kwa upande wa Young Africans sasa hivi ni mabingwa wa kihistoria ya soka la Tanzania, wamechukua makombe mara nyingi zaidi kuliko mtu yoyote hapa Tanzania, ambao wenyewe kimsingi wamezaliwa mwaka 1935 au ni Young Africans. Sasa goli limefungwa na Depu, umeona bana. Sasa goli lenyewe lilikuwaje? Goli lenyewe ni la penalti, na hii ni mara baada ya Maxi Mpia Nzengeli kuweza kupigwa mtama katika uwanja wa box na penalti ikawekwa. Mbali na hivyo, kwa upande wa refa watu wamemlaumu sana refa, kile ambacho amekifanya basi amekosea sana. Refa amelaumiwa sana bwana, ni kama amepewa kibunda. Hizo ni za ndani bwana, pengine refa amepewa kibunda cha kuweza kuwafanya Young Africans kuweza kupata goli namba 1, kwa maana ya kwamba unakumbuka katika mechi hiyo katika kipindi cha kwanza uliona mshambuliaji wa kikosi cha Namungo FC chini ya Juma Ramadhani Mgunda Guardiola Mnene aliweza kupigwa mtama pale katika uwanja wa boksi. Watu wamejadili mengi sana kuhusiana na hiyo sababu ambayo imetokea katika mitaa ile ya Majaliwa. Watu sasa refa amelikataa ile sehemu, sasa watu wakajaribu kusema kwamba pengine refa amepewa kibunda. Unajua mechi za leo zimekuwa zina maswali mengi sana, na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanazidi kutoboa, lakini kwa upande wa Yanga wenyewe wamepata goli moja ambalo goli hilo ni refa ambalo amewapendelea kwa mujibu wa watu, na watu wengi wamekuwa wakimwataka refa kwa maana anachokifanya ni sio sahihi kabisa. Umeona bana. Sasa hii ni mara baada imemuibua shabiki mmoja anaita Akili Mali kupitia katika ukurasa wa Instagram. Yeye amezungumza kusema kwamba leo tumeshinda, tumechukua alama tatu muhimu, ni nzuri kwetu. Umeona bana, ili kocha wetu inabidi awe na plan B. Mechi mbili mfululizo hatujapata bao kipindi cha pili. Kipindi cha pili tunaruhusu sana mashambulizi. Sasa hiyo ni kwa upande wa Akili Mali. Sasa mchambuzi kutoka pale Clouds ama mtangazaji kutoka pale Clouds, namzungumzia Farahani, yeye ameweza kutoa maoni yake. Ngoja nisome ukurasa wake ambao amezungumza kupitia Instagram. Amesema kwamba kuna mawili, kocha sio mzuri na pia wachezaji baadhi hawapo katika ubora ule, ili kocha awe na machaguo mengi, two way process. Huu mpira mbaya, ipo siku watadondosha alama. Ni sayansi hii, kuna sehemu kocha na sehemu management. Umeona bana, hiyo ni according Mwenyewe Farahani kupitia katika ukurasa wa Instagram. Sasa maoni wameandika wachezaji wapo kwenye mifungo hawana hizo nguvu za kucheza kwa kula tende atenta haruki bana. Umeona bana. Kwa upande mwingine Lemi amesema ukiangalia quality ya wachezaji wetu, ukisikiliza klipu ya Haji Manara, kama unaipenda kweli Yanga, Haji yuko sahihi. Kwa upande mwingine wamesema Suma amesema bila refa kufunika ili penati ya Namungo ngoma ilikuwa inaisha draw, sema wameleta mbangala mbangala. Sasa kwa upande mwingine amesema huyu ni Dan, amesema sio kila mechi inakuwa nzuri kaka, na nilijua na uandishi wako utaandika, lakini kila mtu ana maandiko yako. Umeona bana. Kwa upande mwingine tukimaliza na huyu mtu anajiita waziri wa fedha, amesema uchambuzi kama shabiki wa Simba au mpenzi wa Simba. Umeona bana. Sasa hiyo ni comment ya mwisho. Sasa watu wameonekana kujadili swala zima la hili kile ambacho kimewakuta Young Africans katika uwanja wa leo, na watu wamekuwa wakifikiria, je, Young Africans ni kipi ambacho kimewakuta mpaka imefikia hatua wanapata goli moja kupitia katika Namungo, timu ndogo kweli kweli, according to wao wenyewe bana. Umeona bana. Sasa hili swala ni la kukaa chini kujiuliza kunani kile ambacho kimewakuta Young Africans. Pengine Young Africans wamelogwa huwezi jua bana. Sasa hapa nikasema kwamba tuweze kuzungumza swala hili ambalo limetumika sana katika mitandao ya kijamii, Young Africans kufunga goli moja. Ni uzembe kwao au la? Na unafahamu kabisa kuna baadhi ya wachezaji ambao hawajashiriki leo katika mechi. Sasa hivi ninavyokuambia, Wekundu wa Msimbazi Sports Club wenyewe wanaongoza na goli 3. Umeona bana. Sasa hivi ni kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Sasa Young Africans ndivyo ambavyo wamepata goli moja. Kile ambacho kimewakuta pengine wamedeserve kile ambacho kimewafaa, au sio? Sasa mtazamaji wa Bongo 9, nimekuletea taarifa hii hapa ambayo imetokea hapa kwa siku ya leo. Nikasema kwamba tuweze kushare wote, tuweze kufafanua. Pengine una maoni yapi kupitia hapa ukurasa wa comment. Andika kupitia hapa ukurasa wa comment kupitia Bongo 9, utakuwa mnyani kila siku, nami nitaweza kukaa chini na timu yangu kuweza kupitia comment baada nyingine, niweze kuwajibu kwa usahihi, and then tuwe pamoja hapo, mtakuwa mmeitisha kinoma noma. Mimi naitwa Presenter Rich na hii ni Bongo 9. Endelea kusubscribe kwa wingi, kushare, kulike na kucomment. Hapo utazidi sana